Neno moja, neno moja tu. Moja.
Mheshimiwa Halima bwana, usifanye hivyo bwana.
Neno moja. Mtumieni picha zangu.
Sio hivyo.
Ni kuhusu msiba.
Tumeshazika.
Kwa namna
Hatuulize mengine.
Hatuulizi mengine.
Mheshimiwa Mdee.
Hata mengine siogopi.
Ah, sawa kidogo bwana. Mheshimiwa, sio mkugusaji mheshimiwa.
No.
Job, Mheshimiwa Job umefanya naye kazi. Umekugusaje msiba?
Si alikuwa kiongozi mwenzangu. Ndugai alikuwa kiongozi wangu. Tumekuwa naye bungeni kwa zaidi ya miaka 20. Kwa hiyo ni kiongozi, mbunge mwenzangu. Wote tuko safarini, mmoja akitangulia lazima tuje tumsindikize. Yeah. Kuna kingine?
Basi shukrani sana.
Kuna kumbukumbu gani ambazo labda amekuachia kama funzo nyakati za
Nyakati si unajua kwenye siasa. Yaani siasa kuna nyakati za moto. Na ni part and parcel ya maisha. Sio kama umenielewa. Yeye ni chama tawala, mimi nilikuwa opposition. Kulikuwa kuna frictions nyingi hasa ya 15 20, lakini ni part of politics. Unajua lazima tujue kwamba watu wanapokuwa na hizi nyadhifa mbalimbali, kuna maamuzi mengine wanafanya kwa kutaka wao, kuna maamuzi mengine wanafanya under pressure. Kwa vyovyote vile itakavyokuwa, lakini binadamu sisi sio wakamilifu, na ni tamaduni zetu pia kwamba katika changamoto tunazoziona katika mmoja wetu kuna mazuri yake pia mengi, sio kama tunaelewana vizuri. Kwa hiyo hatuwezi kukaa tunakuwa na hasira na kuhukumu kwa sababu mtu alitukwaza, kwa sababu hakuna mtu ambaye hajakwaza mtu. Hata wanaonyoshea vidole wenzao wana mabaya yao mengi tu, labda mengine ni ya gizani. Kwa hiyo ubinadamu ni tunaishi, mwenzetu akitangulia ni wajibu wetu kuja kumsindikiza pale ambapo tunakuwa tuna muda.
Pole sana. Appointment yangu ya maswali na majibu mheshimiwa. Sawa, tutapanga ulisema.
Wala haina shida, yale mambo yale masuala yetu usijali.
Shukrani sana.
Sinaona nimenyoka mpaka sasa. Sababu hakuna binadamu aliye mkamilifu. Hata mimi Halima kuna watu ninawakera, lakini naamini siku nikifa watakuja kunipumzisha, sio? Kwa hiyo it's part of life. Kwa hiyo mimi nimekuja hapa kama kiongozi wangu ambaye alinijenga, lakini ambaye kuna wakati pia alinikwaza, lakini tulisamehe na tukasonga mbele.
Unalizungumziaje lile tukio ambalo aliwakingia kifua nyinyi wabunge 19 COVID? Maana tunakumbuka kwamba ndio aliwakingia sana kifua.
Ndio maana nasema namkumbuka kwa moja wapo ya zuri ni kwamba alikuwa sehemu ya kutupigania wanawake wakati haki zetu zinabanwa. Kwa hilo nitamrespect. Na alisimama kidete kama kiongozi. Yeah, ni hilo. Una lingine?
Kama ingetokea umepata dakika 5 za mwisho za kuzungumza naye, lipi ambalo ungemwambia hususan kwa hizo ambazo harakati mshazipitia huko bungeni?
Ndio nafasi haitapatikana sasa nataka nifanye.
Asante sana.
Ndio.
Tutaomba studio tupunguze sauti kidogo, tusikie sauti ya gwaride studio. Tuendelee lakini kwa sauti ya wastani.